Habari za asubuhi waandishi wa habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee. Tunashukuru sana kwa kufika Bodi ya Filamu Tanzania. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea kufurahia mafanikio ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika miaka miwili hii ya utendaji wake, ambayo anaweka mazingira wezeshi kwa wadau kutengeneza kazi ambazo zinakuwa na ubora wa kushindana katika soko la ndani na soko la nje ya Tanzania. Kwa hivyo siku ya leo kampuni ya Da Squad TZ wametukutanisha hapa, wana jambo lao ambalo ni uzinduzi wa filamu ya The Green Tanzanite Cobra ambayo inatarajiwa kuzinduliwa tarehe 21 mwezi wa 4 pale Mlimani City. Kwa kazi hii ambayo wameiandaa, sisi kama Bodi ya Filamu ambao tumekuwa tukishirikiana nao toka awali, ni kazi ambayo imepitia viwango vyote vizuri vya utayarishaji wa filamu, na malengo yao ni kwamba wataelezea vizuri pia. Malengo yao ni kwamba baada ya filamu hii kuoneshwa katika kumbi za sinema, watakuwa na hatua ya kuonyesha katika maeneo mengine ya wazi, ambayo sisi Bodi ya Filamu tuna programu yetu ya kurudisha utamaduni wa kutazama filamu katika majumba ya sinema, lakini pia katika maeneo ya wazi, ili Watanzania watengeneze ile utamaduni wa kutazama kazi zao, kwa sababu tunajua katika kutazama kazi zao watajenga uzalendo hata wa kununua hizo kazi pale watayarishaji wanapokuwa wanazitoa kwenda kwa walaji. Kwa hivyo kampuni hii ya Da Squad tunawapongeza sana kwa kuandaa kazi hii na kwa kuunga mkono juhudi za Bodi ya Filamu katika kuhamasisha utayarishaji wa kazi bora ambazo zitaweza kuonyeshwa katika kumbi za sinema, lakini pia kushiriki matamasha na tuzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hivyo kwa kusema hayo ni kwamba sisi kama Bodi ya Filamu tunafarijika kwa kazi hii ambayo imefanyika, lakini pia tuwahamasishe watayarishaji wengine watengeneze kazi bora ambazo zitaipa sifa nchi yetu, lakini pia hata wale washiriki watanufaika kupitia mauzo ya kazi hizo ambazo zitaandaliwa. Lakini pia suala la kurudisha utamaduni wa kutazama filamu, ni wahamasishe watayarishaji wengine wafike bodi, kama kuna majadiliano tufanye majadiliano, tuone jinsi gani ya kuweza kuhamasisha swala hili katika mikoa yote, sio Dar es Salaam peke yake, kutazama filamu. Watanzania wajenge huo utamaduni wa kutazama kazi zao, sio tu tunaangalia kazi za nje peke yake, lakini tuangalie kazi za ndani, tutoe mawazo yetu, maoni yetu jinsi ya kuziboresha na sio tukosoe tu, kwa sababu sasa hivi kazi zinatengenezwa nyingi, karibu kazi 2040 na kwa mwaka jana ni kazi nyingi zinazalishwa, lakini sehemu ya ubora ndio hiyo ambayo lazima tushirikiane ili kuweza kuleta ubora katika kazi zetu na kuweza kufikia malengo ya kuziuza kazi zetu ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hivyo kwa kifupi ni hayo. Taarifa hii iwafikie jamii yote kwamba kazi hii itazinduliwa tarehe 21 pale Mlimani City, lakini pia ratiba itawekwa uoneshaji wa kazi hii kadri ambavyo wataona inafaa waandaaji. Kwa kusema hayo, ni mkaribishe aliyeandaliwa kutoka kampuni ya Da Squad ili aweze naye kueleza kwa undani zaidi jinsi taratibu zitakavyokuwa. Karibu sana.
Mimi naitwa Salman Bamra, ni producer wa hii the movie inaitwa The Green Tanzanite. First of all nataka kushukuru mheshimiwa na the Film Board kutupa nafasi leo ku talk about our movie. Kifupi, mimi nimezaliwa Mwanza na ni Mtanzania. Na tumeanza almost kama miaka 4 kwenye hii kipindi or hii Tuseme hii sector. Yes.
Sekta ya filamu, yeah.
Yeah, sa tulianza kuja kwenye tamthilia mbalimbali, movie mbalimbali, tukapata interest na tukaona bora na sisi tuanze kutengeneza movies. Lengo la Dar Squad TZ is kutengeneza movie, high quality movies, but at the same time kuwapa fellow Tanzanians chance ku express their talents. Watanzania kusema ukweli wana vipaji sana. If you see sekta ya acting, ya directing, ya editing, kwa upande wa sanaa sisi tunajitahidi sana, na vile vile tunamshukuru Mama Samia ametoa support sana kwa ajili ya this sector, na tunashukuru vile vile Film Board on this katika sekta yetu tumejitahidi sana kushirikiana pamoja kufika mpaka tumejenga or tumetengeneza this movie. Main concept is tumeona kama talent ipo, vipaji vipo, lakini kuna support fulani tunahitaji. If you see kama mfano ukienda Kenya, South Africa, Nigeria, Egypt, nchi zingine, movies ni iko kwenye very high quality and wanapata support sana na ni biashara moja kubwa sana. Hapa kwetu Tanzania vipaji kila kitu ipo, lakini kidogo tunahitaji ile support kufika target kama kwao, malengo kama kwao, ability kama kwao, na tume notice that tunahitaji our wananchi waanze kuingia kwenye theaters kuangalia movies, na theaters zetu kusema ukweli wanajitahidi sana, lakini our local movies hazifiki sana pale, na lengo letu kutengeneza this movie ilikuwa sio hata vile vile faida. Tumeamua kutengeneza high budget, high quality movie ili ionekane kama even sisi wa Tanzania tuna uwezo wa kutengeneza very good movies na inaweza ikafika kwenye our theaters na our people, wananchi, local people waweze kwenda kuona hizi movies. And tumejitahidi sana na tulivyo mheshimiwa amesema hapa tarehe 21 movie yetu inaanza pale Mlimani City na itakuwa premiere pale, na baada ya pale itacheza pale almost one month. Na tulikuwa tunajitahidi sana kama hii movies at least sisi wa Tanzania tujitahidi kwenda kuona pale, na after that tutajitahidi this movie tuipeleke kwenye outskirts mbalimbali, Dar es Salaam, mikoani, at least watu wetu waone kama bana sisi vile vile tuna kipaji na tumefanikiwa kutengeneza kitu kizuri. Vile vile nayo brother wangu hapa Mr. Vinod, he's an actor in this movie na alinisaidia sana, he was guiding me how to go about this, na naomba kidogo achangie.
We are hoping by building this culture, what we are striving is, like rest of the world, people should go and watch movies in movie theater and feel the magic of big screen. Movies are best when they are watched in big screen, and we have very, very big potential in Tanzania, and with the support of Century Cinema Max, this movie is coming on 21st April 2023 at Century Cinema Max. After that, it will be there for at least 1 month. I urge all of you, please find some time and watch this movie. And this movie is some this movie will break the silence in Tanzanian movies.
Habari zenu wote. Kwa majina anaitwa John Kimbo. Ni mwigizaji kwenye hii movie filamu ya The Green Tanzanite. Nimecheza kama Bonzo. Kwanza nipongeze uongozi wa Dar Squad TZ kwa kunicast as member of one of the cast, kwa sababu ni chance ambayo watu wengi wangeitamani au wangeitaka, lakini tukapata sisi wachache na tukaonyesha uwezo wetu na ujuzi wetu accordingly to maelekezo ya madirector. Na kikubwa ambacho nilichokuwa nataka labda niongee hata uongozi wao pia wajue ni hii movie ni ya tofauti kidogo. Nimefanya kazi nyingi, nimeshiriki sehemu nyingi, uongozaji wake na Jinsi mfumo mzima wa movie jinsi ulivyoenda mpaka movie nzima ikaisha ulikuwa ni mzuri, kwa sababu kuna sehemu zingine huwa tunapewa, ukiangaliwa tu unapewa mapenzi na vitu kama hivyo, lakini humu vimekaa vitu tofauti kidogo, kwa sababu tumeonyesha kwamba kila kitu kinaweza kikafanyika kutokana na talent uliopewa. Hivyo nishukuru sana uongozi kwa kunicast na nishukuru sana kwa kila kitu kilivyoenda, kwa sababu it's a new experience to sisi ambao ni actors wa hapa Tanzania. Tulikuwa tunatamani kufanya kazi ambazo ni international. Sasa na imetokea na tumefanya, basi tunashukuru sana. Na kitu kingine ni kuomba wadau ambao ni wa filamu, hata wapya ambao wanaweza wakajitokeza, watusupport kwenye hili, kwa sababu sekta ya filamu ni sekta kubwa sana. Unaweza ukafundisha kupitia sekta ya filamu, unaweza watu wakaajiriwa. Kama kwenye hii kuna watu wengi wameajiriwa kupitia sekta ya filamu. Hivyo tunaomba wadau wa sehemu mbalimbali wajitokeze watusupport siku hiyo ya tarehe 21 mwezi wa 4, kuanzia saa 12 jioni dakika 45 tutakuwa pale, tutakuwa movie yetu inaanza kulaunchiwa. Nashukuru sana.
Okay, kwa majina naitwa Neema Matana, nikiwakilisha wasanii wenzangu wa kike kwenye hii filamu ya The Green Tanzanite. Kabla sijaendelea, ningependa kushukuru uongozi wa The Green Tanzanite kwa kunipatia kazi kwenye movie kubwa kama hii. Kwa kweli kufanya kazi kwenye hii movie ya The Green Tanzanite kwangu mimi ni kama ndoto, kwa sababu ni kitu kikubwa na kitu ambacho kimenipa experience kubwa sana ambayo nitatoka nayo from that movie na movie zingine zingine ambazo watatengeneza. Pia ningependa kuwakaribisha tarehe 25 kama viongozi wetu walivyosema kwamba tutakuwa tuna launch movie yetu pale ya tarehe 21, sorry, tarehe 21 pale Mlimani City.
Na moja.
Tunawakaribisha wote, tunawakaribisha wote na tunahitaji support yenu sana, kwa sababu wengine pia ni waigizaji wachanga. Tumejitahidi kuonesha uwezo wetu katika movie hiyo and huwezi kujutia siku hiyo, huwezi kujutia kuangalia The Green Tanzanite, kwa sababu kwenye The Green Tanzanite unapata action, love story and everything. Karibuni sana.
Jaffa, Mr. Jaffa. Na mimi natoka sinema. Nataka kusema shukuru sana kwa Film Board. Nashukuru tupo hapa pamoja na nimefurahi sana kuona wote. Naweza kuongea Kiingereza au sio?
Ongea.
Sawa, unajua somo inauma leo naongea Kiingereza afadhali. And yes, sasa we decided to release this movie in our cinema, and I met Mr. Vinod and his partner over here. They were filmmakers. Yeah, I didn't know there were big filmmakers in Tanzania. He came and said, "I made a film." I'm like, "Okay, what's this film about?" He said, "It's about everything. It's about culture, it's about action, it's about mystery, it's about romance." Then I started thinking, I'm like, show me the trailer. Saw the trailer and I was like, wow. Mi sijawahi kuona movie kama hii Tanzania hapo. Na mimi nimekaa hapo maisha yangu nzima pia. So ndo maana nimeambia sawa, tuweke kuna sinema. Unajua sinema pale pata watu nyingi. Kama wiki moja pata kama 5,000 hivi. Na mimi nafikiri ni muhimu kwa sababu hizo ni story ya watu wa Tanzania, au sio? Ni story yetu ya Mungu yetu, culture yetu, beliefs yetu na nchi yetu, au sio? So maana nimefurahi sana hii movie itatoka. Watu wa Tanzania wanaenda kuona picha imetoka kutoka watu wa Tanzania, au sio? So ndio maana nashukuru tena na asante sana, tumefika hapo na I'm very excited for this movie and I hope I see all of you at the cinema.
Yeah.
Asante.
Definitely.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Ah, mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka, kaka. Nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF Na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.